Group. Hey, group photo. Go together. Mimi kwa majina naitwa Custom Kinga, ni kocha wa DarYC Academy, na hii imeanza mwaka jana, lakini haikuanza kama academy, ilianza kama mashindano ya vijana ya umri wa miaka 9, miaka 11 na miaka 13. Kwa hiyo na mwaka huu tumeona kwamba kwa sababu tuliita clubs nyingi ambazo za mkoa wa Dar es Salaam na mashindano yalifanyika hapa hapa Gymkhana, lakini tukaona tuende mbele zaidi. Baada ya mashindano tulipata vipaji vingi sana, na baadhi ya watoto waliocheza kwenye ile mashindano ya mwaka jana tukaamua tuunde academy. Kwa hiyo tumeanza mwaka huu rasmi, mazoezi yameanza mwezi wa 8 kwa group la under 11 peke yake. Na sasa hivi tuna magrupu yote ya under 9, under 11 na under 13.
Lengo la kuwepo hapa?
Kwanza kuwapa exposure watoto. Pili, kuna mchezaji Samatta anacheza Uturuki na tuna mtoto mmoja kutoka Uturuki. Tukaona aje akutane na mtu ambaye anacheza nchini kwake. Lakini zaidi sana hawa watoto tunawaandaa wawe wachezaji wakubwa baadaye, wachezaji wa taifa baadaye. Kwa hiyo tunavyowaonyesha wachezaji wa timu ya taifa namna hii, wanapata ile exposure, ule msukumo wa ndani kwamba na sisi pia tunaweza kufikia kama walivyofikia hawa wachezaji walioko sasa hivi. Yeah.
Labda kwa kipindi hiki kifupi na watoto wako, umeona kitu gani ambacho wamejifunza leo hasa kikubwa?
Kikubwa nimeona wamejifunza mengi. Kwanza umoja, jinsi timu inavyofanya mazoezi pale kwa umoja, kwa kushirikiana na pia kwa kujituma. Kwa hiyo sisi kikubwa tumewambia, hatujawaambia wajifunze nini, tumewambia waje wajifunze wao. Mimi kama mimi nilichokiona ni hicho, lakini wao tutaenda kuongea nao zaidi, lakini tulishawaandaa kuambia kule mnaenda kuangalia jinsi wanavyojituma, wanavyoshirikiana na wanavyofanya mazoezi kwa nguvu. Lakini hayo tutajua tukifika kule kwenye sehemu ya mazoezi. Yeah. Nakushukuru sana.
Hello, my name is Deniz. I am from Istanbul, Turkey.
Why you are here today?
I'm here to see the Tanzanian national team play here and practice.
Okay. Do you see Samatta before? Do you know Samatta before?
I've never met him before, no.
But you know?
But yeah, I've known him before. I've heard of him in Tanzania.
Okay. How do you feel after seeing him?
I feel happy seeing him because he's like one of the best Tanzanian players, and he's a really nice guy in my opinion. He's always happy, smiling. So yeah.
So do you think he's a nice guy?
Yes, he's really nice.